Ikiwa yamesalia masaa kadhaa kuelekea katika mchezo mkubwa kabisa Yanga Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe pale Kongo. Tumeona mashabiki wa Yanga wamefika, lakini pia kikosi cha Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia wameshawasili pale nchini Kongo. Leo hii nikaona nimfuate Peter Passion, mchambuzi nguli kabisa wa michezo, ofisini kwake kuweza kuzungumza naye tathmini yake kuelekea katika mchezo huo, lakini pia ni aina gani ya wachezaji hatari zaidi ambao wanaweza wakaizuru klabu ya Dar es Salaam Young African, falsafa za walimu hao wawili Ramovic, lakini pia mwalimu anayefundisha timu ya TP Mazembe, lakini pia sakata zima la kuachwa kwa mwenyeji pale nchini Kongo Jean Odos Baleke. Mwamba ni aje?
Safi.
Mambo yanaenda eh?
Fresh. Karibu sana.
Bwana, hivi karibuni tulizungumzia swala Ramovic, tukasema bwana, huyu mtu huyu Krismasi inaweza kawa mtihani.
Mechi ya TP Mazembe ndio kipimo chake. Yaani ukiona amemnywa kwenye TP Mazembe, hapandi tena ndege kuja huku ya Tanzania, hapandi.
Wameenda na Air Tanzania kwa wanaweza kubadilisha flight.
Unajua ukivuka Kigoma kuna meli inaitwa MV Liemba. Ile meli inaenda mpaka Zambia. Sasa itabadilisha mwelekeo, badala ya kuja Kigoma itaenda Zambia. Pale Zambia unapanda lori Afrika Kusini.
Lakini mimi nikikufuatilia tangia Ramovic amefika, ni mtu ambaye unaonekana kabisa kwamba mwalimu huyu wa Dar es Salaam Young African unaonekana kabisa humkubali.
Sio simkubali, hajaprove kokote kwamba ni kocha wa mpira.
Kwani yeye anafundisha nini? Basketball?
Anafundisha mpira.
Shida iko wapi?
Unajua kuna mpira na kuna mpira. Yaani mpira ni namna ambavyo unaweza kauzungumzia. Lakini kuna namna ambavyo mpira unaweza kuutengeneza ukakaa kwenye vichwa vya watu wakaona okay, sasa huu ni mpira unaochezwa.
Anakwenda katika mchezo mgumu, tunaweza kusema hivyo. Wakati tuna timu inaondoka airport, engineer akazungumza kwamba timu inatakiwa hiyo pamoja, kuanzia mashabiki, timu kusapoti wachezaji waweze kufanya vizuri. Kwa kikosi kilichoondoka, unawaona Yanga wakienda kuvuna alama tatu katika mchezo wao watatu wa klabu bingwa barani Afrika?
Kikosi kipo Afrika Mashariki na Kati. Ndio timu yenye kikosi bora Young Africa.
Passion Passion acha masiara.
Ndio ukweli. Ndio, yani Afrika Mashariki na Kati timu yenye kikosi bora ni Yanga. Lakini Yanga hawana kocha.
Yaani Yanga wana kikosi bora, lakini Yanga hawa hawa hawana kocha.
Hawana kocha.
Kocha huyu Mjerumani, mashine ya Kijerumani.
Mjerumani gani tu Ramovic babu? Tafuta, nenda ka historia ka Google. Sasa hivi chukua simu yako, ingia Google, tafuta mtu Mjerumani mzawa mwenye asili ya Ujerumani anaitwa Ramovic.
Lakini mashine ya Kijerumani wakati tupo wote pale katika uwanja wa Taifa alisema South Africa wanamuita plumbing.
Huwezi kumpata. Plumbing.
Hatari sana.
Aprambe sasa huku. Huku aprambe.
Sawa sawa.
Yes, plumbing. Aprambe na huku.
Tukiangalia in general sasa katika mchezo wa TP Mazembe, sehemu gani ambapo kwa kidogo ukiangalia mbinu za Ramovic unaona anaweza kaivusha Yanga kwenye nchi ya ahadi?
Hakuna mbinu za Ramovic zikaipa Yanga matokeo. Hakuna. Mbinu za Ramovic ziyape Yanga matokeo hazipo. Ila wachezaji wa Young Africa wanaweza kaipa timu matokeo.
Kwa kwamba mpaka hivi sasa unaweza kusema kwamba Yanga hawana kocha.
Kocha ametoka, alikuwa anaburuza mkia alikotoka kaka.
Manake Yanga hawana kocha. Umesema hana mbinu za kuwapa matokeo.
Yaani kocha wanaye kivuli, lakini sio kocha kuipa matokeo timu. Kaka, ile timu ishakuwa dude likubwa, inahitaji kocha mwenye CV. Nilikwambia hivi, Young Africa walimwattempt Khalid Maduai. Walikuwa wanamtaka yule kocha wa Constantine aliowanywa Simba. Ndio kocha wa Yanga alikuwa anatakiwa yule. Lakini mzigo ni mkubwa uliowekwa na Constantine kwa kocha yule. Lakini baada ya kumkosa yule kocha Khalid, Yanga akadondokea kwa mshikaji wao. Yule ni mshikaji.
Yule mwana.
Yule ni mwana, yule ni familia. Unaelewa kitu gani?
Kwa hiyo kumbe ile familia.
Ile ni familia.
Kwa familia na ilesa familia.
Ngoja nikwambie. Wakati pre-season ya Yanga imeenda kufanyika Afrika Kusini, Mpumalanga.
Kapu hiyo.
Unafikiri mwaliko ulitoka kwa kina nani? Ile ni cabinet iliunda kitu kaka.
Familia hii.
Ile ni family friendly. Deep family friendly. Kaka vitu tuletea kocha huyu. Yaani yule kocha ukimchukua Mohamed Molin, Abdi Molin yule. Kama bana kamata hii timu. Utaona timu structure ya timu inavyocheza utaiona. Lakini kwenda ku Ramovic atumie mbinu zake kuifunga TP Mazembe, nitakataa. Lakini wachezaji wa Young Africa wanaweza kuipambania timu ikapata matokeo.
Kwa kumbe inawezekana wachezaji wakacheza mfumo wao wanavyojua wao wakapata matokeo bila mfumo wa mwalimu.
Mwalimu yupo kwenye timu, wachezaji wanapaswa kumheshimu kama mwalimu, si ndio? Lakini kuna siku nilikupa story moja nikakwambia kwamba Mcheza mpira aliyefanikiwa, si ndio? Ukimletea kocha ambaye hajafanikiwa, si ndio? Mwalimu akiingiza mbinu zake, mchezaji atamtafsiri kama huyu mwalimu mbona anatumia mbinu ambazo sisi hazikufanya sisi tufanikiwe, si ndio? Atakumbuka kwamba mbona mwalimu fulani alifanya tukafanikiwa kwa mbinu hizi, mbona hii anaikataa? Huyu mwalimu anataka tufeli huyu. Ukiangalia historia yake, timu ya TX Galaxy na Buruza Mkia, kiacha timu na Buruza Mkia iko mkiani, yani kama Ken Gold na Buruza Mkia.
Na alivyoondoka yeye timu ikapata matokeo.
Katoka tu timu ikaanza kupata alama tatu. Sasa huyu kocha anatoka, amekuja huku. Amemkuta Jean Baleke, anamkuta Prince Dube, amemkuta Chama, amemkuta Ziki, amemkuta sijui nani, kina Dube, kina nani hawa, kina Pacome. Kila mmoja ameshafanya ana achievement kubwa. Chama utamwambia nini kwenye michuano ya kimataifa?
Ombi kitu.
Utamwambia nini kwenye klabu bingwa? Yaani Chama utamuelekeza eti kwamba tunacheza hivi? Hapana, unamwambia Chama tukifika pale tunataka tuongeze hiki. Yaani wewe unamuongezea kitu, sio kumuelekeza. Unamuongezea hiki, lakini Ramovic hawezi kufanya hicho kitu. Sasa jambo la msingi ni kwamba ili aweze kunusurika ni alama tatu.
Kwa wachezaji wa Yanga wanatakiwa wampambanie mwalimu wao.
Yaani mchezaji wa Yanga yoyote ambaye amevaa jezi ya Yanga, kama anampenda kocha, anapaswa kufia uwanjani ili kocha asifukuzwe.
Kwa sababu kwenye darasa la wanaofaulu kocha wa Yanga huwezi kumweka. Manake kwa mantiki hiyo hata Mgunda ana uwezo mkubwa kuliko mwalimu Ramovic.
Yule Mgunda anaitwa Pep Guardiola kaka, ni mkubwa Mgunda, amepeleka Simba hatua ya makundi. Juma Mgunda. Huyu kaipeleka timu wapi? Timu gani aliyopeleka kwa makundi?
Kwa Ramovic na Mgunda huwaweki sehemu moja.
Yaani Ramovic kwa Mgunda anasubiri Mgunda kwanza anasafiri hapa na Kigoma ndo aanze safari za Ramovic kumfuata.
Kwa Yanga ni bora ungemchukua Mgunda ungempa timu kuliko kumchukua Ramovic.
Kwanza nikwambie kitu, Yanga ametumia akili kubwa sana. Wakaenda pale KMC wakamchukua kocha wao mkuu. Wanamjua ni nani huyu?
Umeona?
Abdi Hamid Morin. Njoo tukupe kama technical director. Yaani kile yule ana hang tu pale, yani ananing'inia hivi.
Muda wote anachukua timu.
Muda wote tu anakuwa kocha mkuu pale Yanga. Ndio ninavyokuambia hivyo. Muda wote anakuwa huyu kocha kaka hawezi kutoboa Pasaka afiki.
Kocha mkuu. Na sasa hivi anasogea mpaka kwenye mazoezi. Nimeona juzi hapa. Tembea tembea kwenye mazoezi.
Kwani sasa hivi yuko wapi? Sasa amesafiri na timu.
Yuko Afrika Kusini. Sasa director wale.
Amesafiri na timu.
Mkurugenzi.
Yaani yule mwalimu akikaa akipiga nne hivi pap.
Ndio.
Mbona Dube anamchezesha vile? Ah, nimwache nikae sababu yeye ndo kapewa nafasi ya ukocha. Nifunge mdomo pop, anakaa pembeni. Lakini anaona kabisa kuna mistakes zinafanyika.
Kwa kuniambia mpaka sasa hivi mwalimu Scott Molin mzee anatamani kama mbinu zake angezitia pale timu ifanye vizuri.
Itafikia muda wataanza kumwambia bana utakuwa kwenye benchi la ufundi, utakuwa mshauri.
Ndio anamsogeza hivyo.
Watamsogeza, utakuwa mshauri wa benchi la ufundi. Alafu baadaye utakuwa kocha msaidizi. Lakini baadaye tutakupa nafasi.
Lakini linatajwa jina la Cedric Kaze.
Akaze hawezi kuja saa hizi kaka. Kaze piga ua arudi.
Yuko na mwanae Nabi.
Yuko na mwanae Nabi kule anakula hela ndefu kule anakuja kufanya nini? Hawezi kuja.
Sawa, Passion, nataka tumalize kwa dakika chache. Tutazame mchezo huu. Wachezaji gani ni hatari zaidi kwa Dar es Salaam Young African katika mchezo wa kesho?
Pale kuna mtu mmoja anaitwa Zemanga Soze. Yule mtu kwanza ni senior. Jua sana mpira. Lakini sijajua kwa nini sasa hivi anaanzia pembeni, anaanzia benchi. Lakini ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana. Lakini wako wengi wazuri, lakini Zemanga Soze ni mmoja kati ya kiongozi wao. Kuna katoto fulani wanako kadigidigi hivi kanavaa jezi namba 16.
Barobaro hapo. Kwa moto.
Nikiangalia yao Kouassi bado intensity yake ya fitness bado haijawa vizuri.
Kazi ipo.
Shadrack Boka ametoka majeruhi. Kibabage ni mfupi. Mama yangu, mama yangu yule mtoto. Mwangalie mpira kesho. Fuatilie mtoto.
Kwani si ndio anaondoka na ndege ya mapema kabisa kwenda Kongo?
Nani?
Matangazo live moja kwa moja.
Mimi ndio nakwambia mwangalie mpira. Wewe kama utasikiliza, wewe sikiliza, mimi nitakuwa mimi mapema tu.
Sawa.
Mimi si flight baba lao.
Ndio.
Watu lazima wale vitu Passion FM. Wewe kaa Passion FM tu 96, ukiona kama nenda YouTube Passion FM. Utakuta matangazo mapema. Yule mtoto jezi nambari 16.
Bwana watazamaji, mkalili jezi katika mchezo wa kesho, jezi nambari 16 Mwamba Passion hapa nakwambia ndo moto digi digi.
Simtaji jina. Simtaji jina. Mimi sinajua wabongo. Sitaji jina lake.
Waachilie kusema naenda Yanga Simba.
Yule mtoto ni mbaya nyie. Yule mtoto kwanza mguu wake wa kulia kama wa kushoto. Yaani wa kushoto kama wa kulia.
Hatari.
Yaani zote nguvu ni energy sawa. Ushasoma Equilibrium wewe?
Mambo ya kusoma soma ndo nayo. Si tuzungumze mipira tu, mambo ya kusoma ya nini?
Matrix.
Alikwambia tuzungumze mamipira, achana na mambo ya kusoma.
Ah, okay. Sasa hapa kwenye ugumu wa huyu mtoto left and right ni mbaya.
Hatari.
Sasa napaswa uwe makini. Aucho anarejea kwenye mechi ya kesho. Najua atacheza.
Na wanasema ndo jua lake la jioni anaondoka hivyo Yanga.
Yaani bora mchome sindano Aucho acheze. Hii ni mechi do or die. Do?
Odai.
Yaani hii Yanga inabidi apate matokeo by force, lakini Katumbi naye kashusha hadi viingilio babu.
Kwa vyovyote vile. Bwana yeye imesikia hiyo hatari sana. Kongo hapatoshi, wenyewe wameenda na gari moja.
Bosi amesema, Katumbi amesema hii mechi naitaka. Katumbi mpaka sasa analama Mungu.
Si marafiki hao.
Wana washikaji gani?
Swali kuja akasema mmekuja kujifunza funza vile utaalamu wa Yanga ule.
Kujifunza wapi? Walimfuata Mtine bana. Mtine si ndio alikuwa mshikaji wake, anafanya kazi kule, mfuata Mtine. Mtine alikuwa CEO kule, Mtine.
Ndio walimfuata kumbe hawana ushikaji wowote.
Mtine.
Sio kuja kuchukua mbinu za utaalamu.
Umejifunza wapi bana? Stori zingine zinakuwa nyingi. Mtine ndio alikuwa hapo, mfuata huko. Kuja kuchukua Mtine.
Sawa.